Wananchi oe! Bright Angels oe! Napenda kuchukua fursa hii kwanza kuwashukuru sana wazazi. Wapigieni makofi hao. Kiukweli nimefarijika mno, na ndiyo maana nilipopata mwaliko huu nikiwa Dodoma nilisema lazima nifike, na kwa bahati nzuri wakati ile barua yenu inakuja pale mezani kwangu, kwanza nilichunguza hakuna walimu hewa, nisije nikaja huku nikakuta walimu hewa. Kiukweli nimefarijika sana, wapigieni makofi hao. Lakini vile vile ndugu zangu, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Leo nataka niseme kweli, na msema kweli siku zote mpenzi wa Mungu. Naongopa ndugu zangu, serema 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 serema, wazazi serema, wanafunzi serema. Nawashukuru sana, lakini sitaondoka hapa bila kujua matokeo ya wanafunzi wetu. Haiwezekani mkawajaza wazazi namna hii wakalipa ada alafu ufaulu usiwe ule. Naomba microphone. Naomba mic. Mkuu wa shule yuko wapi hapa? Subiri kwanza, wewe kaa, wewe kaa. Manager yuko wapi? Manager njoo hapo. Simama hapo hapo. Manager oe. Unaitwa nani?
Naitwa Asma Juma Turango.
Asma Juma Turu.
Turango.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Rufiji.
Ni mtani wangu.
Sana.
Mtani oe.
Oe.
Sasa mama, nataka nijue ufaulu ukoje kwanza kabla tujaendelea. Na shule ilianzishwa mwaka gani?
Shule yetu ilianzishwa mwaka 2006.
2006. Sawa.
Ndiyo.
Mpaka kufikia sasa hivi ni miaka mingapi?
Tuna miaka 11.
Sawa, 11. Mmefaulisha kiasi gani? Nataka nijue hapa.
Tumefaulisha kwa kiwango cha 99% sasa.
Division 1 ziko ngapi?
Tuna division 1 mwaka jana zilikuwa 6.
Subiri kwa. Ni mwaka jana tu mlipata Division 1.
Yes. Kila mwaka.
Subiri kwanza.
Umeniuliza mwaka jana.
Wewe manager umeanza lini?
Nilianza miezi 5 iliyopita.
Manager oe. Siwezi kukulaumu kwa sababu huko nyuma ukuwepo. Umenielewa?
Sawa.
Kwa hiyo ufaulu ulikuwa vizuri sana, si ndio?
Ndio.
Sawa, wewe hauna information zaidi. Hebu mpe mkuu wa shule, njoo hapa. Mimi huwa sipendi kuongopewa. Hebu shika mic hapo. Nataka nijue kwanza ufaulu wenu ukoje.
Ufaulu wetu ni mzuri, tunafaulisha 100% hadi 99.
Ukizungumza 100% unamaanisha nini?
100%, kwa maana sisi watoto wetu wanapata daraja la kwanza kafaulu, la pili, la tatu na la nne. Zero umefeli.
Mratibu wa elimu yupo hapa?
Yupo.
Yuko hapa? Hebu simama, njoo mzee wangu. Nataka niseme ukweli ili kusudi kama bright iwe bright kweli kweli. Habari yako bwana?
Nzuri mkuu.
Mimi ninawapenda sana waratibu. Mratibu yoyote ukimwona mratibu hana peni hapa, sio mratibu huyo. Mratibu oe. Sasa wewe ndio msema kweli. Hii ni wilaya wapi vile? Ni wilaya ya Mkuranga, si ndio? Anaongea ukweli huyu mtu.
Nashukuru na nampongeza, amezungumza kitu sahihi na ndiyo hali halisi katika shule hii.
Hakuna makando kando yoyote hivi.
Shule hii mheshimiwa, ni kati ya shule bora kabisa katika taaluma.
Isivyo ukawa umekula mlungula.
Hapana mheshimiwa.
Nikichunguza na nikatuma wafuasi wangu.
Mimi napenda msema kweli ndugu zangu. Sijui unanielewa vizuri mratibu.
Nakuelewa mheshimiwa.
Sasa mimi ninafarijika sana ukiwa mratibu hapa na ukiwa na mkuu wa shule, manager yuko wapi? Very good. I'm very proud of you. Mmesikia nimeongea Kiingereza ndio mnashangilia? Kwani sijui? Wakati nafanya kule ile ripoti yangu nilifanya kwa Kiswahili. I'm very proud of you. You guys. Sasa kwa sababu ninajivunia hivyo, una shilingi 20,000 hapa. Nina maana, subiri kwanza, nina maana yangu, sio ya kwangu. Nina maana yangu, naomba shilingi 20,000 hapa. Atoe asitoe? Haya, 20,000 oe. Njoo na wewe Asma, njoo hapa. Haya, naomba. Asma oe. Ndugu zangu, hii ndio Tanzania ya viwanda. Viwanda oe. Mkuu wa shule sijaona hapa. Ole wako usitoe. Mgeni rasmi mimi nitakuja baadaye hapa. Mkuu wa shule jikungute. Sasa kuna yule mama ambaye anafundisha kindergarten hapa, yuko wapi? Yule anayefundisha, yule binti yule. Yuko wapi? Ameenda wapi yule? Namtafuta yule binti. Wewe nitafute yule binti anayefundisha wale watoto wadogo wadogo kindergarten.
Madam Nice.
Madam Nice yuko wapi?
Madam Nice na Hadija.
Hadija yuko wapi? Very good. Nataka muone jinsi gani wanavyohangaika hawa watu. Yuko wapi yule Madam Right? Hadija yuko wapi? Ndugu zangu, mimi ninashukuru sana sana sana. Wako wapi wale? Haya, mwalimu mwingine ni nani? Yuko ambaye yuko karibu hapa. Mwalimu oe. Wazazi oe. Yule madamu yupo, si ndio? Very good. Nataka niwaambie wazazi, ni lazima tuwape moyo walimu. Kuna watoto hapa wameimba Kiingereza hapa, wamesoma hapa, lakini hata motisha kwa wazazi hamjawenda kutoa. Kiukweli mimi nasema ukweli, kama kunichukia mnichukia, akinipenda mke wangu Janet inatosha. Tunatakiwa tuwape moyo walimu, kwa sababu wewe ni mwalimu. Nataka hii shilingi 10,000 ukampe yule ambaye anafundisha yule kindergarten. Unanielewa vizuri? Mwambie Mheshimiwa Rais amesema hii ni kwa ajili yako. Ninathamini sana mchango wenu ndugu zangu. Ifike hii na nitatuma audit. Madam oe, wanahabari oe. Nikushukuru sana manager na watu wengine na walimu ambao wamekuja leo hii. Mimi nimefarijika sana sana sana. Rai yangu ni kwamba tukiondoka leo hii tuzidishe, kama mlivyosema pale kwenye hotuba yenu, mnataka ziwe wani wani tu, wani wani tu, wani wani, na mkifikisha mmepata wote wani, nitamwambia Mama Samia awaite pale Ikulu kidogo, ili mchana mshereheke kwa pamoja. Mimi ni mdau wa elimu na mke wangu ni mwalimu. Walimu wae. Sasa kwa sababu madam hajaja hapa na hizi hela nilipanga ili nimpe yeye, nimekupa shilingi 10,000, tuseme tu inatosha. Hizi nyingine zitaenda kutengeneza Tanzania ya viwanda. Viwanda oe! Wazazi oe! Haya, nendeni mkakae bwana, si ndio jamani? Ila msinidai tu EFD mashine. Amuogopi serikali? Kila kitu kitakuwa vizuri. Niwashukuru wageni, niwashukuru watu mbalimbali. Nimefarijika sana. Wakati naambiwa brightness ikoje, nikajua ni kadogodogo hivi, lakini niliuwanja likubwa.
Kwa kweli Mwenyezi Mungu akawabariki sana. Niwashukuru wanahabari, nimshukuru hata mkurugenzi. Wakati anataka kugombea mwaka 2015 alinipigia simu mwenyekiti, nigombee, nikamwambia gombea. Akapita pale mpaka mwaka 2020. Mwambieni mimi ninampenda sana, tena ni mtani wangu yule. Ni mtu wa Njombe, si ndio? Wakina Kamwene, si ndio? Niseme tu inatosha sana ndugu zangu. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asante.